Nini nilikuwa nimekunyima? Nini wewe nilikuwa nimekunyima wewe?
Chill manze.
Nilikuwa nimekunyima nini?
Unakumbuka ukienda Ocha manze, ukienda Ocha ulikaa for 2 months bila kukaa.
Kwa nini nilienda Ocha? Mbona nilienda Ocha? Eh? Umekuwa ukinitreat aje? Eh? Sasa ushaanza hadi kulala na wanawake wengine. Eh? Eh?
Bro, surely.
Unasema ulinicheat once. Ulikuwa umesema ni rafiki yako. Eh? Eh?
Bro.
Manze, unajua singekuambia direct ungejam manze.
We are done. We are done.
Bro.
Chill bro.
Kuna
Bro, wacha tu nibonge naye bro.
Bro, acha tumalizie. Ah, bro.
Wacha nibonge naye bro.
Bro, usimchukue hivyo bro. Unajua saa hii.
Manze, umekuja kuharibu hapa unacheki.
Ngoja kwanza. Bro, nafanya mwingine analia bro.
Umekuja kuharibu bana.
Eh?
Chill, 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 chill.
Cheki, acha kwanza kulia bro. Eh bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL na kama kwetu tunaenda kufanya ile show yetu ya CoupleLoyaltyTest nakwambia tumefika mtaa fulani najulikana kama Utawala, ni kutawala ndani ndani. So na nifike pale nisikie wasee wanapendana ama ni kudanganyana kwa mapenzi au sio? Eh? Kama una cheat kwa mapenzi wazee, ukiniona make sure you run away. Juu mi nachunguza kila kitu au sio? Anyway, let's go. Bro, semaje?
Poa poa.
Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Wewe unajulikanaje bro?
Naitwa Brian.
Unajulikana kama Brian.
Brian, yeah.
Brayo.
Brayo. Lakini mimi si Brayo, mimi ni Brian bana.
Niaje mwana? Wewe ni Brian.
Yeah.
Brayo, mbona unakataje na Brayo bro?
Unajua watu wengi wamekuja wanaitwa hivyo, so wacha tu nikae different.
Eh. Like uko unique.
Ni Brian, yeah. Ni Brian.
Eh, hiyo ni sawa. Niaje mwanadada?
Poa sana.
Unajulikanaje?
Niite MJ ukipenda.
Unajulikana kama MG.
Mhm.
Eh bro, nikuulize, huu ni sisa kama ni mali yako?
Hey, bro, na siwezi tembea na sister yangu hii masaa bro.
Huwezi tembea na sisako.
Hii ni mali yangu kabisa.
Hii ni mali yako. Yaani mama.
Ai, mali yangu.
Nakwambia uliangukia bahati msee. Unaona vile mali imeweza hapa imebeba bro.
Ah, wewe usianze kuchoma.
Eh?
Huyu mtu anilishi.
Akulishi.
Ah, nakataa huyu hapa.
Usichome babe.
Eh, hiyo design unaonekana wazee, eh? Vile umebeba yani.
Usichome bana.
Ah, asante nashukuru tu.
Mhm.
Ah.
Like bro, nikuulize mmedate for long bro?
Tumedate for 9 months now.
9 months.
Yeah.
Like ni ukweli jamaa anasema ukweli ama kuna vile anadanganya chini ya maji?
Ah, huyu anakata. Tumedate for karibu mwaka na nusu hivi sasa.
Mwaka na nusu.
Mm.
Bro, mbona umesema 9 months na yeye amesema mwaka na nusu bro?
Unajua tulianza tukiwa mabeshte beshte hivi, but in real nikihesabu tu vizuri mi personally najua tu ni 9 months, yeah.
Ama ingine ni ya kuchumbiana? Ehe. Mhm. 9 months.
Yeah.
Like ameongeza hadi ile yenye ulikuwa unamkatia na ringa ringa kidogo.
Maybe alikuwa amenipenda kitambo like hakuwa anasema, unaona?
Eh.
Na sasa si unajua saa ingine ukikrashia mtu usemi,
Kitu kama hizo.
Like wewe ndio ulimcrushianga mara ya kwanza na huko mwalimu.
tunaitanga. Yeah, si kiplani unakuwa secret admirer.
Eh.
Siku nayo hiyo.
Bro yenyewe mazee.
Eh?
Unafilaje bro kama vile amesema hivyo alikuwa anakuadmire chini ya maji?
Ni fine tu, ni fine tu. That's why hata nampenda mpaka sasa yani.
Ehe.
Yeah.
So nikuulize mwanadada, kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani?
Eh, changamoto hazikosi, saa ingine mtu unajua mkiwa kwa relationship lazima mnakosana kidogo, haikuangi ni kila saa kucheka. Si unajua saa ingine kila mtu anakuja stress yake kwa nyumba, pengine leo ameenda kwa kazi wamekosana na boss anakuja, mimi mwenyewe saa ingine nimeenda nimekosana na madhe huko, nimekuja nimeamua saa natoa stress na yeye. Si unajua hizi vitu lazima zina happen.
Za kawaida.
Mm.
Like bro, kwa mapenzi yenu ume kuna changamoto gani bro?
Changamoto tu ni kawaida bro, si unajua?
Ehe.
Yaani lazima tu kukuwe na good moments na zile times zenye yani mna feel tu kila mtu ako na stress zake venye amesema.
Mhm.
Alafu anakuletea, but tu pendana tu, like tu ongea hiyo story inaisha, alafu maisha inaendelea tu kwa kawaida.
Like nikuulize bro, ufeeling ni secure vile manzi yako ameweza hivi like akitoka nje mafisi ndo au hapa na pale.
Unajua mimi naamini tu ananipenda, unaona? Yeah, naamini ananipenda na mimi nampenda, so hakuna haja ya kufuatilia mtu sana.
Mhm.
Kaa anakupenda anakupenda bro.
Like nikuulize mwanadada, unaona jamaa wako amepiga luku hivi mazee, anakaa young thug eh?
Mhm.
Lakini nikuulize akienda kutembea tembea hivi ama ukimpata na dem best yake tuseme una feeling aje?
Ah, mi sinanga shida, si unajua bora tu ashanionyesha ako royal kwangu. Hakuna hajanipatia reason ya kumdoubt, si ndio? Kaa angekuwa amenipea reason ya kumdoubt, basi ningekuwa ninakuwa nina maswali mingi nikimwona na msichana. Lakini si unajua huwezi jua mtu ni nani kwake, huwezi enda kama umemrukia ukimpata na msichana mwingine. Hivyo unatulia tu.
Kweli, yani wewe ni mtu mature yani.
Mm. Tunaweza sema hivyo.
Like, ehe. Like bro nikuulize uko na simu yako hapa bro?
Mimi kwa simu yangu bro.
Uko na simu yako. Nawe mwanadada uko na simu yako hapa?
Eh, natembea nayo.
Like nikuulize bro, simu yako una share na mpenzi wako ama simu ni ya kila mtu? Hadi yake ni yake na yako ni yako.
Sasa naweza sema like yangu ni yangu, yake ni yake juu unajua kuna vitu na job nini. So unajua huwezi leta vitu za job uanze kuleta kwa nyumba, mtaharibu kazi, mtaharibu nini bana familia. Yeah, lakini ni kitu ya muhimu tu ni kuaminiana na anamtrust and trust, so hatujai kuwa na issue, tuko tu sawa.
Like nikuulize mwanadada, simu yako ni yako ama yako mnashare na mpenzi wako?
Ah, yangu haina shida, yangu anajua password yangu, hakuna kitu yangu yenye ajui, sina kitu ya kuficha, hivyo yangu ni yetu.
Eh.
Like bro, ni kweli unajua password yake ama anadanganya? Unajua wanadada wanakuanga janja chini ya maji.
Password najua juu nakumbuka kuna time yenye nilikuwa natumia simu yake, yani kupigia msee. Alinionyesha password, so najua.
So ulienda ukaicram.
Najua like si password yenye itakusumbua kuklama nini. Password tu unashika ukiambiwa.
Oh, like wewe unajua password yake?
Password yake. Najua password yake lakini unajua anakaa anabadilisha. Leo nikijua password, kesho anabadilisha.
Like wewe ukishajua tu hivi anabadilisha.
Sijajua mbona. Sijajua mbona anabadilishanga kila siku. Hivyo nikitaka kutumia simu yake lazima namuomba namuitisha password tena. Na nikijua
Bro, ni ukweli ama anadanganya?
Ni kweli unajua kuna watoto wenyewe kuja wa sister yangu, so unapata like kuna vitu hunisumbua tu yani. I think that's when I change password yani.
Oh.
Si ati ni juu yake, babe, si change password juu yako bana. Si unajua nakupenda bana.
So like leo nimekuja mfanyie favor moja. Sijui kama naweza kaa ina position ya kufanya hivyo ama ni aje. Unaweza kaa willing?
Inalingana.
Inalingana. Bro, wewe.
Sijakuelewa. Umesema?
Acha nikae hapa katikati ndo niwaelezee vizuri. Like nataka mswitch sims, mswitch phones, like umpe simu yako na yeye akupe yako. Tupitie pale kwa messages, WhatsApp, call logs, tuangalie kama nyinyi wote mko loyal ama kuna mwenye ana cheat mwingine chini ya maji. Unaonaje tukifanya hivyo?
Mi niko sawa. Kama ako sawa niko sawa.
Uko sawa? Like tunaweza ingia everywhere, tuangalie everywhere, yani tunaangalia kila kitu.
Haina shida, haina shida.
Kila kitu iko shwari.
Kila kitu niko sawa nayo.
Bro, unaonaje tukifanya hivyo bro?
Manze, amesema kaa niko sawa, kwa sawa.
Ako sawa.
Mimi naona tu relationship sometimes iko too private, bro.
Private aje bro? Aje bro?
Si lazima kaa kwa sawa niko sawa. Sasa kaa nimekataa amekataa. Yeah.
Like sasa amesema yako sawa. So unaweza mpa yako tuangalie kila kitu tuone kama iko fit.
So ni sawa, ni sawa tu.
Iko sawa, si ndio?
Okay.
Sawa, naomba umpe simu yako na yeye akupe yako, tupitie kwa messages, WhatsApp. Tuangalie kila kitu, tukipata kitu fishy hapo ndani, tujue vile tunafaa kuhandle hii kitu, au sio bro?
Okay.
Acha kwanza kufinya.
Hakuna kufinya bro, like phone ndo hiyo.
Acha kufinya kwanza bro.
Sina shida.
Shika yako na wewe ashike yake. So nataka tufanye hivi. Before tufanye hii process maze, na recommend like kama kuna kitu najua umefanya pale ama kuna mtu namdanganya naye chini ya maji kidogo, unafaa ku confess before tuanze. Kuna kitu mbaya pale ndani?
Mimi sina cha kuconfess sababu mi nampenda, sina mwanaume mwingine pahali.
Na uko loyal.
Hivyo mi najua simu yangu hata akishika hakuna heartbreak. Hakuna heartbreak atapata hivyo. Niko sawa.
Okay. Bro, like unajua kama kuna kitu mbaya pale ushaifanya ama unatext mtu vibaya, confess before tuanze. Juu hii kitu tukifanya like tukipata kuna kitu mbaya pale, mrembo wako obviously atajamu ama aboeka na, au sio?
Kweli.
Kuna kitu mbaya umefanya bro?
Mimi anajua tu niko na mabeshte. So hata kama ni conversation, I think ni ya mabeshte tu ya sidhani kama kuna kitu mbaya.
Ni ya ubeshte. Hakuna kitu mbaya pale umefanya ndani. Okay, naomba tusongeane karibu hivi kidogo. Tuanze na simu yake. Tunaanza na simu yako, ladies first, ndio?
Haina shida.
Naomba tufungulie simu. Ah, bro ulisema unajua password, tufungulie. Okay.
Sawa, iko open.
Sawa. Mi nataka ni operate hii simu. Like before nifungue kwa messages, umesevaje chali yako?
Heartbeat.
Umemsave kama heartbeat. Are you for real?
Eh. Eh.
Bro, like umeseviwa kama heartbeat.
Ah, nashukuru manze. Najua ananipenda manze, sasa hata mimi napenda.
Yaani mkikosana tu hivi anaaga, yani anakufa tu. Juu heartbeat ikisimama obviously unafanya nini?
Eh, nakufa.
Unakufa. Eh, bro unapendwa. Ehe, imefunga tena bro, naomba nifungulie. So, nataka tuanze na messages. Nataka tuangalie sisi wote, msiseme nimedanganya kitu like ama umeanza kutense mwanadada.
Ah, hapana, niko sawa.
Uko fiti? Sasa Charles. Naona umetext na Charles hapa. Charles nani before tufungue conversation?
Charles ni kazini yangu.
Kazini yako.
Eh.
Bro, unajua Charles ama anadanganya?
Namjua.
Unamjua. So haina haja tuangalie, si ndio?
Sawa tu.
Hana messages mingi hapa kwa messages. Hebu tuangalie WhatsApp, niweke fingerprint. Okay. Eh, bro umepiniwa kama heartbeat mazi, amekupin.
Yeah.
Like chat yako ndio iko pale juu yani.
Manze shukrani najua. Yeah. Hata tulikuwa tunabonga naye hata jana asubuhi leo ya.
Hey. Like mnaishingi pamoja ama kila mtu anatoka base yake?
Sometimes tunaishi pamoja, like anakuja, like sometimes anaishi kwao.
Oh, like bado uko under the parents eh?
Yeah, tukaangi.
Eh, kweli.
Okay. Eh, Charles bado mazee mnapenda kuongea na Charles sana.
Eh, ni favorite cousin huyo.
Oh.
Hebu nione kwanza Charles anasema.
Hebu angalia kama ni, hebu DP ndo hiyo. Acha ni zoom.
Ni yule kazini yako ama ni nani?
Ni huyo mmoja tu.
Unamjua?
Hebu.
Ni yeye ama ni mtu mwingine different?
Hata namba naijua ni Naijua namba, si namjua,
Oh, umecram number bro. Like kuna vile unakuwa insecure, unajua unaweza juaje namba ya mwanaume bro kwa kichwa?
ananijua, so ni hata ni best, ni kazini yake, lakini tubonga naye sana.
Oh, like unajulikana pia kwa familia yao.
Yeah, na watu wengine.
Oh, sawa.
Yeah.
Derek. Derek ni nani pia?
Derek ni classmate yangu.
Bro, ni ukweli, unajua Derek?
Ah, ashainiambia but hebu tupitie conversation kwanza.
Eh, acha tupitie conversation. Nataka usome peke yako bro.
Okay. Mimi morning.
Morning too.
Okay.
Will attend daro ya madam Z.
Alafu sijui bash.
Bash.
I think ni mambo na ni normal tu. Wanabonga.
Kupate si kitu mbaya sio?
Yeah.
Okay, naona iko fiti. Naomba unifungulie hapa WhatsApp calls. Tuangalie kukoja uja lock. Kuna mahali fulani hapa mnapenda kuficha nini chats hapa juu. Hebu niwekee hiyo pattern. Mbona mnapenda kuficha ma chats hapo juu?
Ndio hii hapa.
Chantel. Chantel ni nani? Umeficha conversation yako na Chantel.
Chantel ni rafiki yangu, ni bestie wangu shule.
Ni dem. Like mbona umeficha conversation yako na yake?
Eh, Chantel ni msichana. Kwa sababu huyo tunaongea kila kitu na yeye, so hivyo okay, hakuna kitu ya kuficha, lakini ile tu unaona acha tu nifiche conversation yangu na rafiki yangu.
Lakini unaweza fichaje
Unajua?
Hebu tuone hiyo conversation bro.
conversation yako na dem? Hebu tuangalie, tunaweza angalia?
Haina shida.
Okay.
Ndio hiyo. Hello bestie. Hello. I miss you my GF. Like ni dem lakini anakuita GF.
Ni best.
Eh, Chantel ni msichana, rafiki yangu.
Ama nyinyi ni wale.
Na hii picha ulimtumia mimi mkiwa simama ni normal tu like.
Ah, hiyo ni normal, haina issue.
Hebu angalia ODP before tuende mbali.
Baby, hiyo picha ni ile tu moja.
Ah, ni dem.
Hiyo
Ni dem. I was like kama kwa nimeanza kufikiria vitu kadhaa mazee, nimefikiria ni lesbian mazee na bado na date eh.
Eh bana jo.
Ulikuwa umenishtua. Naona hapo iko fresh.
Hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa bana eh.
Hebu tuangalie hapa kwa status. Tuangalie kama hapa kwa status kuna kitu fishy ama iko fiti. Ameweka kwa my contacts. Naona iko clean bro. Naona iko clean.
Iko tu sawa.
So, nataka tuangalie kwa simu yako bro. Like yako iko fiti, unaweza irudisha kwa mfuko sasa. Manzi yako ako clean bro, like akushit bro.
Yeah.
Ni mali safi yani nakuamini wewe peke yako.
Ni mali safi, yeah, that's why pia ninapenda bro.
Sasa naomba tuangalie yako.
Okay.
Ulisema hujui password.
oh, sijui password niweke tu.
Eh bro, tukitoka hapa make sure umeambia mrembo wako password yako bro.
Nitamfunza bro. Nitamfunza. Hata tunafanya kufanya wedding bro soon tu.
Sawa.
Yeah.
Okay, nataka tuanze na no, unataka tuanze na WhatsApp ama normal messages?
Tufanye tu venye tumeanza hii ingine yangu.
Okay, tuanze na normal messages, si ndio?
Eh.
Bro, naona kuna mtu fulani hapo umetumia 4300.
Bro, hiyo ni ya job like. Ni ya job. Ni ya job, yeah.
Ni ya job.
Ni mtu tunafanya naye job so alikuwa anataka hiyo ni hiyo message.
Elizabeth Wawira Kawira. Unajua Elizabeth Kawira?
Ah, hapana. Eh.
Huyu ni best yangu. Ni best yangu like venye tulienda, unakumbuka bash tulienda juzi tu on last weekend. Yeah, ni best tu ya.
Oh, ile tulienda kwa Ruaka.
Yeah.
Oh.
Like ni best yako
Mbona
Hata
Elizabeth Kawira.
sikumuona? Alikuwa mgani?
ni ule dem mwenye alikuwa na trouser black. So unakumbuka like tuki exchange contacts pale mambo na kuview status tu nothing nothing. Hata ukiangalia conversation ni mambo tu normal like.
Hapa kuna conversation, juu hii ni M-Pesa. Ama mna chatting nayo WhatsApp?
Yeah.
Hebu tuingie WhatsApp directly to confirm. Ndio amesema unaweza angalia messages. Au sio bro?
Okay.
Eh, hii imewekwa hata fingerprint.
Yeah, bro tufungulie, tufungulie.
Niweke fingerprint?
Like umeifikia?
Eh. Eh. Eh.
Bro, umemsavaje hivi bro?
Hey. Pinchi? Babe, Pinchi ni nani?
Pinchi.
Pinchi?
Ni best bana like ni best tu like nothing nothing more. So unanitrust manzi. So unanitrust.
Ay, babe.
Lakini Pinchi ni nani bro?
Pinchi?
Ni best yangu tu like ni best yangu, ni best yangu. So unajuanga tu unajua uzuri
Huyu umesema huyo Pinchi ndo Elizabeth ama kuna mtu mwingine different?
ni mwingine but huyu anajua tu nakuwa na mabeshte wengi na anajua siwezi mcheat, unaona? Yeah, so nothing fishy bro.
Hebu ngoja ngoja. Eh, kuna Pinki. We, kuna Kadoli.
Oh my.
Hai. Babe, Kadoli.
Bro, mbona mnasave watu majina fani fani hapa ndani bro?
Like unajua bro, kuna watu wanakuanga like Ni mabeshte tu, like ni venye ni mfunny.
Ehe.
So unajua akiwa mfunny unamsave tu na jina yake ama tu kitu.
So kama kumsave na kadoli. Unajua doli inakwanga very beautiful, bro.
Ah, no, si mambo na beautiful.
Ama uko na crush kwa hiyo mtu umesave doli.
Hiyo bro haimaanishi mambo na beautiful. Hiyo inamaanisha mambo na venye tu ni mfunny bro.
Mhm.
Eh, ni mfunny.
Like umeona ni chat gani hapo iko suspicious tunaweza angalia? Yenye una suspect inaweza kana kitu
Kuna msichana hapa hivi naona ameseviwa Mosh.
mosh.
Ai, Mosh.
Mhm.
Anaona DP yake ni mrembo. Mrembo sana. Acha tuingie kwa hiyo.
Lakini si hadi wewe ni mrembo jamani.
Eh. Sasa unajua pengine. Ngoja.
Lakini si anajua tu nampenda bro, like tumedate for the whole year now.
Ah,
So
morning. Si utanitumia ile do. Juu sina food kwa nyumba. Eh?
alikuwa ananikopa bro, like udem I think anakuanga tu na issue, like anakuanga na shida zake, so ni food tu alikuwa anatumia.
Ngoja, ngoja, hebu ngojea.
Ni kunikopa tu alikuwa ananikopa.
Ati ile place, ile base tulikuwa tumekutana jana unitreat kakawa junior month. Eh?
Junior month.
Not like
Ngoja.
Bro.
Babe, babe.
sasa dem, I can explain, like naweza explain hii kitu, chill.
Ngoja, ngoja, ngojea, ngoja, ah, ah, ngoja. Kuna ngojea, kuna ngoja, ngoja.
Naweza explain. Wacha ni explain bro. Wacha ni explain.
Ati hata nishamwambia unakuja introduction. Babe,
Bro.
introduction.
Bro, like hiyo ni nani bro?
Una Ay,
Huu ni best yangu tu manze. Ni venye
Beshi yako?
best yako unaenda introduction kwao.
wacha ni explain. Wacha ni explain. Wacha ni explain manze.
Introduction. Ah.
Suchi ni explain.
Mhm.
Udem anakuwa tu best yangu. I think ni anakuwa amenicrushia, but last time mimi nakumbuka akinikopa do.
Eh bro, umeanza kusema mambo na kucrushiwa tena hapa.
Hakuna kangekuwa yeye ndo amekucrush ungekuwa una reply hivi. Mbona huo msnob?
Na ukamtumia do bro.
Kwa nini huo msnob?
Eh?
Sasa siwezi know mtu manze.
Like hajai kuambia kama kuna mtu anamcrushia, si ndio?
Uwezi ukasnob mtu na hadi hapa anakuita babe. Anakuita babe.
Hebu angalia kaya anamuitanga babe.
Si nakwambia sijamuita babe, like hebu angalia kama kuna mahali nimemuita babe.
Ndio hii. Ngoja, ngoja. Na hii ni nini?
Bro, hadi umemwita sweet.
Ndio hii.
Bro, like
Bro, hadi umemwita sweet.
Ati sui sleep tight na usikose kuniota.
Fuck bro.
ni message tu bro, like
Like
Message. Mimi tu
hiyo ni message manze. Unajua tu nakupenda, si ndio?
kuna watu kaa huwezi niambia hivyo ati. Yaani mnaitana sui, bae, introduction. Imagine hata unipeangi do, kila si uliniambia hujalipwa. Si uliniambia hujalipwa wewe. Unatoa wapi pesa ya kutumia tu do ya supper?
Manze ni kumkopa, like hiyo alikuwa aliturn do, like si ati namtumia nini ni kurudisha.
Na si wewe unipeangi pesa, si unipeangi pesa.
So niambia kuna do. Niambia kuna do.
Sasa nikikwambia niko na dosi, wewe ndo man of the house. Imagine hata nywele nimeshukwa peke yake nilifulia tu manguo ndo nishukwe.
Mimi sizi
hey, bro mazee.
cheki huyu demu ananiambia anakuanga hard working, so akifanya job yake, like mi
Uh-huh.
Kwani mtu akiwa hard working, mtu akiwa hard working kwa nini kumaanisha huyo mtu hufai kumprovidea?
siwezi kuwa malaika bro nianze kumkopa bure.
Unajua bro, mwanaume unafaa kuchangamka bro.
Mbona kwa nini? Mbona unatumia mademu wengine pesa?
Hmm?
Mimi unaniambianga una pesa kila saa, nasemanga ananga pesa.
Like
Sasa juzi aliniambia hajalipwa mshahara.
Na ametumia,
Nimekuwa nikishukanga tu matuta kila saa. Hata sasa ndo nimeanza nilifulia mtu nguo nikapata pesa nikashuka nywele.
ni kunikopa manze, alinikopa. Sasa nakwambia anarefund, anarefund bro.
Ah, kuna
Na huyu demu anajua tu vizuri nampenda bro.
lakini sijaona message kama ya kurefund.
mimi sijaona, pengine nimekuwa kipofu. Turudie hii message. Eh? Angalia. Hmm?
Mhm.
Ndio hii hapa. Si unaona amesema aje? Unitumie ile do. Sababu sina food kwa nyumba.
Hebu tuendelee kwenda chini.
Eh?
Ngoja kuna picha fulani hapo. Hii picha.
Ai.
Bro, mnatumia na manudes bro. Like anakutumia picha kama ako naked.
Pia nude ni part of kukopwa babe. Babe walai
Bro, songa karibu. Mbona umeanza ku like unasonga songa like unaepa nini bro?
Nikuhurumie bro. Unajua nakwambia vitu zingine bro zinakuwa private.
shika simu yako ama hata nigongeshe chini.
Zinakuwa private manze.
Shika. Mimi hadi usipo ukiniambia.
Bro, like nikuulize
Hakuna venye inaweza kuwa hivi.
Chill, chill manze.
Mimi mzee hadi tuna prepare wedding na hii ndo maisha sasa. Hii ni maisha gani?
Hapana, like I can explain.
Hakuna kuexplain.
Nikwambia
Mimi hadi usiniambie, usianze kuniambia. Kaa
bro.
chill manze bro, unaona umekuja
nayo. Mimi sitaki, mimi sitaki,
Ah, bro, like bro.
kuharibu hapa bro.
sikutaki.
Bro, usianze mazi aende. Cheki mwanadada, njoo kidogo. Like cheki.
Hakuna, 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 hakuna.
Tunaweza bonga baadaye. Walai.
Hmm? Like itakuwa aje?
Hakuna.
Ajua ni kitu yenye tunaweza explain bro, like naweza explain.
Huyu msee hayuko royo.
Sikia nikwambie mrembo. Turudi pale tu kwa kamera tumalizie hii kitu. Sasa unaanza kuepa na eh? Tunafaa kusolve hii kitu ama ni aje bro?
Hakuna kuhepa. Huyu msee
Hmm?
Ude manze.
ananicheat. Wala unanicheat.
Mbona unadai kutoka mbio hivyo?
Ananicheat.
Hmm? Hebu turudi hapa bro.
Ananicheat na afanye. Si fair, hayuko
But si
Hebu kwanza kuja.
fair.
Unajua?
unajua nakupenda bro.
Huyu mtu hayuko fair.
Hmm?
Hayuko fair.
Bro.
Eh? Ananicheat aje na mimi huwa simcheat?
Nampenda bana, nampenda.
Kwa nini ananicheat? Eh? Mimi si niko clean. Si mimi nimekuja nikuwa clean.
Bro, like nikuulize. Bro.
Ah.
Acha nikuulize bro. Unajua kama una cheat mrembo bana, like unafaa ku open up bro. Like jibonge, like umekuwa ukimcheat mara ngapi, vitu kama hizo. Unajua kujieleza ndio inakuanga fiti.
Bro, nishaimwambia like anajua nakuwa na mabeshte wengi, alafu au mademu wote like Hata si made, si tumemcheat mademu watatu ama nini.
Mm.
Huyu dem bro anakuwa ameniclash, unaona? Alafu I was like nilikuwa nimuexplainia jue. Unaona? Na do nilimtumia ni do yenye alikuwa alifund. Unajua alikuwa njaa, unaona? Na ni best yangu, siwezi mwachilia kae njaa kaa niko na do. Unaelewa? Yeah, but I love her.
Cheki mwanadada, unajua kama mtu ameamua kusema tu ukweli, unafaa kumsamehe, si ni kweli?
Sasa ni ukweli gani?
Amesema hiyo do alikuwa eh?
Angeniambia mapema, angeniambia mapema. Si tukiwa kwa relationship tunasemanga we are one. Tunafaa kudiscuss kila kitu tukiwa open tu. Angeniambia mapema na singekata. Saizi ndo nataka kuniexplainia, ana explain nini saa hizi?
Bro, like nikuulize, why can't you confess bro, like, eh?
Chill bro, like mi siwezi taka kuruhusu dem, unaona? Yeah, like naweza amua twende kwa hao manzeni ku explain kila kitu, unaona?
Mi hakuna, mi hata usiniambie hadi, usijaribu kuniambia.
Cheki bro.
Mi hakuna kitu nasikia.
Bro, njoo nikwambie bro.
Unanicheat mimi.
Bro, like kama unamcheat, maze tu solve hii kitu kwa kamera juu mimi ndo mwanzilishi. So nataka tumalizie kitu hapa. Like umekuwa ukimcheat mara ngapi? Fungua tu roho bro, jifungue alafu umwambie anaweza kusikiza bro. Unajua mademo anakuanga understanding bro.
I think bro ni once manze. Ni once, yeah.
Like ushimcheat once.
Ni hiyo tu like ajai nipata ni si ni once manze, si ni once.
Kwa hivyo ushaini cheat. Hadi ushadoze na yeye. Wala ushadoze na yeye. Ushadoze na yeye.
Like bro, Chill, chill manze, chill, chill, chill.
Ai. Yaani wewe ni wa wapi wewe kwanza wewe? Wewe nani wewe? Ah.
Like nikuulize, cheki, usijam kwanza, usijam, acha nikuulize kitu moja.
Kai. Kai. Yaani unanicheat.
Chill manze, si ni once.
Unanicheat na unanicheat.
Sina kwambia ni once, chill manze. Bro, bro, bro manze umekuja kwa mambo hapo unaona?
Bro. Ah, bro. Bro, acha kunishika chest bro, like bro, like unafanya demu mwingine hadi analia bro.
Umekuja kwa mambo hapa bro. Acha niongee naye. Acha niongee naye bro. Acha tu nibonge naye bro.
Bro, acha tumalizie.
Acha nibonge naye bro.
Ah, bro. Bro, usimchukue hivyo bro. Unajua saa hii.
Manze umekuja kuharibu hapa unacheki?
Ngoja kwanza. Bro, nafanya mwingine analia bro.
Umekuja kuharibu bana.
Eh?
Chill, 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 chill.
Cheki, acha kwanza kulia bro. Like mbona uliamua kumcheat bro?
Bro, like nimekwambia ni once.
Tulia tulia kwanza mrembo tafadhali.
Ni once. Si ati ni kitu yenye itajirepeat ama nini. Naweza confess like udem alikuwa ameniclash unaona. Na kuna time huyu dem alikuwa ameenda kwao.
Acha kulia mrembo.
Kuna time huyu dem alikuwa ameenda kwao. So nilikuwa tu hapa Nairobi, so alikuwa ameenda ushago. So dem akakuja like ni once tu.
Naomba nyamaze kwanza tafadhali.
Ni once tu. Yeah, nishai dose na yeye. Naweza confess tu hapa hivi nampenda manze.
Kudoze na yeye.
Like unajua, ngoja nikwambie, like ni kudozi peke yake.
Chill manze, sina confess. Sina confess.
Kudoze.
Ni kulala peke yake.
Kwani kudoze ni gani?
Bro, like ni kulala gani
Chill manze, sina sema tu.
Niache, niache.
mlikuwa mmelala bro? Like bro, ni kulala gani mlikuwa mmelala na udem?
Okay, like ashai kuja kwangu, I mean. Ashai kuja kwangu so ni once manze. Na hiyo do nilimtumia
Like kuna kitu nataka ukae open bro.
like si ati nampenda huyo dem.
Like unajua unafaa kueleza kila kitu ndo mrembo akusikize, labda kama anaweza kusamea atakusamea bro.
Si ati ndio hiyo nimeeleza bro.
Like kudozi gani, kulala tu ama kudozi gani bro? Kaa tu open.
Nilimfuck bro.
Eh?
Nilimfuck bro. But si ati but sinasema juu nakupenda.
No unasema. No unasema.
Juu nakupenda bana.
Unasema.
Manze, kama
Bro like
Una
singekuwa nakupenda singesema.
okay, ushamfuck your dem mara ngapi bro?
Sitaki kumlose dem manze. Ni mara moja manze, si ndio nakwambia? Like ni mara moja tu.
Mara nini nilikuwa nimekunyima? Nini wewe nilikuwa nimekunyima wewe?
Chill manze.
Nilikuwa nimekunyima nini?
Unakumbuka ukienda ocha manze, ukienda ocha ulikaa for 2 months bila kukaa.
Kwa nini nilienda ocha? Mbona nilienda ocha? Eh? Umekuwa ukinitreat aje? Eh? Sasa ushaanza hadi kulala na wanawake wengine. Eh? Eh?
Bro, surely.
Unasema ulinicheat once. Ulikuwa umesema ni rafiki yako. Eh? Eh?
Bro.
Manze, unajua singekwambia direct ungejam manze.
We are done. We are done.
Bro.
Chill bro.
Kuna sikutaki tena.
Bro, hebu songa karibu, jaribu kuongea na mrembo bro.
Sikutaki.
Like mbona unadanganya dem mrembo kama huyo bro?
Sikutaki.
Si ati namdanganya bro.
Hmm? Mbona mcheat?
Nimemwambia kweli, ningekuwa na mcheat manze, hata si ni once like isha happen once manze.
Hadi unaamua kwenda kufuck nje bro. Hmm? Like nikuulize, unamnyimanga ama unampeanga vile anataka?
Mi umpea. Eh?
Bro, like unapewa alafu unaenda kutafuta pale nje.
Mi simpeangi, mi sacrifice juu yake.
Eh? Bro, sasa mbona kwa dem mwingine? Ni mrembo bana. Unafikiria akitoka hapa hawezi pata soko na vile ako na figa imeweza bro.
Ah, zi. Bro, bro chill manze.
Hmm?
Unajua unabonga mpaka unaharibu. Huyu mimi nampenda, sitaki kumlose manze.
Bro.
Mi acha
Lakini mbona
Unacheki?
kunishika, usinishike.
unamwati break bro? Eh? Surely bro, mbona una break mrembo kama huyu?
Hakuna, we are done. We are done. Kuna kutukaa, we are done.
Bro, hebu
Usinifuate tena, nimeenda kuchukua nguo zangu.
ngoja kwanza
Usinipigie hata simu.
Chill manze.
Eh, we niache hadi wewe.
nikuongelee. Ah, sina ubaya, si bro.
Usiniongeleshe tena.
Chill bro.
Niache, bakini na yeye.
Acha bro niongee naye.
Bro.
Acha tu niongee naye bro.
Niache, achana mimi.
Bro. Cheki, mwanadada, naomba unisikize for the very last time nikwambie kitu moja.
Wewe nimekwambia uachane na mimi.
Ah, si kwa ubaya. Unajua? Cheki, cheki, cheki nikuongeleshe.
Ni nini?
Si unisikize kwanza.
Ni nini?
Si unisikize. Unajua? Kama kitu imeharibika tunafaa kubonga, tunasikizana. Hmm?
Hey manze, manze, hebu muongeleshe bro.
Bro.
Unajua ndio umekuletea issue zote bro.
Lakini bro, unajua tukianza conversation nilikuwa nimekwambia if like kama unamcheat unafaa kuconfess bro.
Ile kwa hivyo bro. But nimesema tu ukweli. Nimesema tu ukweli bro, si ati nimedanganya ama nini.
Hmm? Lakini si ungesema bro kuna vitu fishy hapo ndani zenye umekuwa ukifanya fanya bro.
But like nimemwambia like hata nishaimchitwa bro, ningekuwa simpendi sasa ningemwambia hiyo story.
Hmm.
Unaelewa? Eh. Juu namtaka manze.
Like mwanadada, naomba tu usamee huyu jamaa.
Kuna msamaha, namsamehe na tunaachana.
Namtaka manze.
Ai.
Tunaachana hivyo.
Like sasa unajua sijakam kuwakosanisha wallahi.
Kama anaweza niacha, kama anaweza enda anicheat na msee mwenye amekuwa akiclaim ni best yake, mabest wake hadi si wajuangi. Eh? Kila sana ambao ni best yangu, ni best yangu, na mbona ananga mabest wanaume?
But sina kuonyesha manze.
Akwanga tu na mabest madem.
Mimi muonyesha.
Akwanga tu na mabest madem.
Mimi muonyesha. Unaona?
Lakini bro, like acha nikuulize, umetumia udem 4000, si ndio?
Mimi muonyesha mabeshte wangu sasa hivi. Aha.
Like udem amesema anaoshanga watu nguo ndo anapata do ya kutengeneza nywele, kitu kama hiyo.
Manze
Mbona uprovide for your lady, bro?
udem kuna time nilikuwa nataka kumpatia do. Anasema ni do yake, ana haja na do yangu, unaona?
Si ni wife material, bro.
So
Wife material anakuanga hivyo. Unajua ukitaka kumpea do, like si eti unakuja namuuliza, "Babe, leo nataka do." Unakuja unampea tu directly. Ni kama ulikuja na design nyingine ambayo ya kumuuliza uliza hadi akaona tu ajifanye, lakini deep down alikuanga chini, eh?
bro, unajua sa bro, lazima usome mtu like ndo. Sasa ndo ni like mimi nampenda manze. The whole year manze tumespend pamoja.
Ah, niache, niache, niache.
Siwezi taka kumwacha sasa bro. Siwezi taka kumwacha.
Like mwanadada, wewe unaona tufanyaje hii story?
Unipendi, anipendi. Kana cheat anipendi. Hatuwezi kaa pamoja.
Manze hakuna kitu inakuanga straight manze.
Mi simtaki, simtaki. Mi nimekuambia mbele ya kamera sikutaki.
Like kila kitu inakuanga na zake.
Sikutaki.
Bro,
Useme hivyo babe manze.
Sikutaki.
ngoja nataka ufanye hivi.
Aha.
Mwanadada, cheki, unajua kama jamaa amekudanganya na ameamua kukatu mweupe na amesema like amekucheat, amekula udem, like amesema amemkula tu mara moja. Unajua mtu akikosa, hakuna mwanadamu akosangi, si ni kweli?
Bana.
Kwani mimi si mtu? Mi si mtu.
Si ndio nimesema hakuna mwanadamu mwenye akosangi. Like unajua mtu akikosa unafaa kumpea chance nyingine, labda akikosa tena ndo labda sasa usimsikize tena kabisa. Ama ni aje, bro?
Ni hivyo manze.
Bro, kwani huwezi jiombea msamaha, bro?
Mimi napenda huyu dem manze. Hata anaweza piga magoti
Kuna.
Hmm?
hapa akitaka manze. Mimi siwezi taka kukuruhusu manze.
Naomba usamee huyu jamaa.
Hakuna kumsamea namsamea.
Mm-mm. Hapana, sikia kwanza.
Alini cheat. Alikuwa amenipromise saizi akakuwa na mwanamke mwingine. Kwani saizi ndo nimekosa nini? Mbona hakuniambia kama atosheki na mimi?
Cheki bro, cheki bro, tumedenote them for the like nimekwambia 9 kwanza ni the whole year, unaona? Hata tukianzana naye
Lakini ulikuwa umesema 9 months, bro.
Mi nimekucheat hiyo mwaka moja.
bro.
Na acha kushika mwanaume hivyo, acha kushika mwanaume hivyo tena.
Mi nimekucheat hiyo mwaka moja.
So like nataka ufanye hivi. Eh? Samee huyu jamaa, muendeleane tu poa. Tafadhali, bro.
Bana, bana bro. Like huyu dem mimi nampenda, siwezi taka kumlose. Hata tulikuwa tumeplan manze tuende kufanya wedding bro. So siwezi taka kumlose hapa hivi, unaona? Juu ya kitu tu ndogo like ni kitu imeisha manze, hiyo ni kitu tunaweza ongea hapa na solve.
Like isha happen.
Eh, isha happen.
Isha happen.
Isha happen.
Hiyo kitu isha happen. Like sasa kama ashamkula ashamkula.
Ashamkula, isha happen, isha happen mara moja.
Ah ah.
Hii ndo the beginning.
Msamee tu, samee tu jamaa.
Hii ndo the beginning. Wewe hata wewe acha kuniambia hivyo.
Hapana.
Hii ndo the beginning.
Ah ah.
Eh? Hii ndo mwanzo.
Cheki.
Mtu akishaanza kukula chakula tamu achani nazo.
Acha kelele, acha kelele kwanza.
Mara moja bro.
Ah, hakuna mara moja.
Hiyo ni mara moja, samee jamaa.
Usirudiwe, usirudiwe.
Hakuna mara moja. Ah, wewe achana na mimi sasa wewe. Unashinda ukiniambia nini?
Ah ah. Cheki, samee jamaa walai.
Ah, hakuna.
Siku hivyo.
Mimi nakwambia achana hii story.
Hebu achana naye.
Hata
Like bro.
Achana naye.
ushinde ukiniambia story, unaniambia aje sasa?
Bro.
Achana naye bro.
Unaniambia aje?
Cheki.
Acha.
Cheki cheki.
Bro, like cheki.
Wacha tuende tubonge naye tuone kama tusikizana manze. Bro, bro.
Ngoja, unajua bro, sitaki mkosane walai.
Bro, acha tu nibonge naye manze.
Like cheki mwanadada, usikuwe na roho mbaya walai.
Mimi najua huyu demu ananipenda, unaona? Wacha tu nibonge naye.
Mimi sijakaa kuwakosanisha walai.
Wacha kushinda ukiniongelesha.
Hapa nataka mrudiane, sitaki mkosane walai.
Nimekwambia si tunarudiana, tunarudiana. Ni wewe unaona wapi kwa kurudi hapa?
Si kama amekucheat ameamua kuconfess.
Manze nimeconfess.
Si umsamee tu,
Nimeconfess like nimesema.
Na si ameconfess lakini tunaachana, tunaachana.
msamee walai, msamee. Hapana.
Manze once, the whole year manze nimecheat once mara
Imeisha hivyo. Imeisha hivyo.
Lakini si ulisema unampenda, mbona umwache tena walai?
moja tu.
Nilikuwa nampenda lakini ame break trust yangu.
Wewe useme hivyo wallahi.
Lakini si unajua kama ulikuwa unapenda mtu akikosa lazima umsamee. Juu hakuna mtu akosangi walai.
Hata mimi yukosa lakini sijai mcheat. Ni ukosea lakini sijai mcheat.
Lakini sasa si unajua hii kuna temptations mwanadada jamani.
Temptation, hata mimi uko na temptation. Kwani mimi ni maboi wangapi wamesimamisha kwa rodi?
Bana bro, like alikuwa ameenda, nikwambia like kitu ilifanya ni venye alikuwa ameenda ocha manze. The whole 2 weeks manze ako ocha, unaona? So huyu demu ni venye like sijui alikuwa amenicrashia, nimeexplain hapa bro. Na nikwambia like kucheat umecheat once. Kama ni hiyo story mimi naweza acha ama delete namba hapo ukiona. Maybe naweza delete like ama nimpigie simu.
Kudelete number si issue. Inaweza kuwa umecram hiyo namba kwa kichwa.
Ama nimpigie simu.
Bro, lakini mbona pia unadanganya mali safi kama hii, bro? Figa ako nayo maze kila kitu.
Bro, bro, siwezi taka kuacha huyu demu manze.
Eh? Bro, surely.
Hata yeye mwenyewe anajua nampenda, si eti nini.
Eh?
Hata yeye mwenyewe anajua nampenda, unaona?
Bro, mbona unafanya hivyo bro maze?
Yeah. Acha tu nimuongeleshe nikaa.
Hadi naona hujui ku apologize maze.
Wallahi bro, mimi napenda huyu dem, si eti nini.
Eh? Why can't you apologize in a very good way, bro? Anaweza kusikiza jamani, bro.
Babe.
Hmm?
Manze, hiyo ni kitu like ni kitu naweza bonga hapa ishe.
Unaitreat ka issue yenye ni simple sana. Hakuna story ya kitu simple hapa.
Lakini unajua hakuna mtu akosangi walai.
Mtu akosangi lakini angalia hata hajui ku apologize. So unaona ana apologize aje?
Bro, si apologize, bro.
Ha?
Eh manze.
Ana treat hiyo matter ni kama ni kitu kidogo sana.
Bro maze, mbona usi apologize, bro?
Bro, huyu dem mimi najua like ama unataka nipige magoti hapa ndo amini. Unajua mimi naweza fanya kitu yote sasa hivi. Just like unataka nifanye nini?
Like anaweza fanya kitu gani ndo msamee? Like eh.
Hakuna, tunaachana.
Bro. Bro, like sasa itakuwaje, bro?
Bro, wacha mimi niende naye home sasa, wacha tulikuwa tuna plan twende tao but hatuwezi enda tao sasa.
Mlikuwa mnaenda tao?
Wacha, yeah. Wacha tuende home.
Jesus Christ. So like nime
Wacha tu.
Bro, umekuja kuleta issues hapa.
Lakini unajua bro, nilikuwa nimekuuliza kama kuna kitu mbaya useme.
Tulikuwa happy manze. Like hiyo si kitu, ni kitu tu moja ili happen once. Like nilikuwa naenda kufanya shopping.
Nikuulize mlikuwa mnaenda kufanya nini tao bro? Shopping. Yake ama ya nini bro?
Yeah, at least leo nilikuwa nimeamua kumspoil kidogo at least, yeah.
Kumspoil. Ngoja. Si mwende kwanza kuspoil like kama mnakosana mkosane baadaye.
Hakuna, tukitoka hapa mtu anarudi anaenda na njia yake. Mi hakuna pali tunaenda na msi ananicheat. Hatuwezi tukaenda. Tunajua aje kama msi mwenye ananipeleka kunitreat huyo mtu ndio ako hapo. Najua
Hapana,
Bro, unaona huyu ni wife
aje.
aje sasa bro.
material bro.
Kuna
Wife material bana, like
Yaani she's not after money bro.
I know but manze huyu demu anajua nampenda. Hata tukitoka wao tulikuwa happy manze. Hii ni issue tunaweza bonga hapa na iishe.
Bro, nataka umalizie.
Unaelewa?
Bonga tumalizie kitu hapa bro.
Babe.
Hmm?
Babe, acha mimi nikwambie mbele ya msee hata kama simjui ama tumekutana saa hii.
Mm.
I think ameleta, yeye ndo ameleta issues.
Ah, sijaleta issues bro.
na amefanya
Like,
Mimi like
poa kuleta hizi issues.
yeah, definitely angejua kama ulikuwa na mchiti bro.
Amefanya poa kwa sababu mi sikuwa najua unanicheat. Nilikuwa nimekutrust.
But I was about to confess. Unakumbuka nikikwambia like juzi si nilikwambia kuna kitu nadai kukushow.
Na si ndio mbona hukuniambia hiyo time?
Hiyo time ilikuwa busy like but si nilikwambia kuna kitu, hiyo ndo kitu nilikuwa nadai kukushow hadi.
Au kuona ikiwa serious? Hukuona ikiwa serious?
So like ulikuwa unadai kumwambia unamchezanga bro.
Nilikuwa nadai kumwambia ukweli jo, juu mimi nampenda na sitaki kumlose, unaona?
So bro, nataka ufanye kitu moja.
Yeah.
Unanisikiza?
Yeah.
Yeah, umesema uko ready na uko willing kuachana na ule mwingine.
Yeah, like mi nataka tu continue them.
Cheki amesema hivyo. So naomba simu yako bro, upigie udem tuweke loudspeaker hapa, umwambie utaki story zake, unataka mrembo wako peke yake. Tumalizie hiyo story bro.
Bro, okay, like sijui kama niko na credit.
Na credo naweza kuwekea bro.
Acha niangalie nione kama niko na credit.
Eh, bwana angalia. Bro kuna credo 101 bro. 101 hiyo ni credo mingi.
Okay.
Eh? Like acha
Like inaweza mcall bro. Hii kitu tunaweza solve tu like tunaweza.
Ah ah bro. Like acha mpigie saizi ama unaonaje?
Eh, ampigie saa hizi.
Hebu bro fanya hiyo.
Basi kama unanipenda pigia huyu mtu saa hii.
Eh, mpigie saizi bro.
Pigia huyu msichana saa hizi.
Mm.
Okay, mnataka nimwambie aje?
Nataka umwambie
Umwambie uko na wife na achane na wewe.
ehe.
Hakuna communication kutoka saa hizi.
Ehe.
Hivyo ndo unataka.
Eh, bro, tumalize kitu tu simple. Pigie udemu mwambie hivyo na uweke loudspeaker bro. Na umwambie umtaki umpendi, ni kama ulikuwa na umwambie tu ulikuwa na mwesi uko na bibi yako hapa bro. Tumalizie hiyo kitu.
Okay. Bro, like naweza mcall tu later, ina shida.
Ah, hapana bro.
Naweza mcall tu.
Hakuna. Kwa nini anakataa?
Nataka tumalizie hii kitu hapa.
Si
Kwa nini
Mbona unakataa bro?
lazima tumcall hapa mbele ya kamera bro.
anakataa? Ah,
Ah, tu hii kitu unajua ah ah.
Like unajua ni mtu ajui kitu yoyote na ako fine, unaelewa?
Ah ah, kitu yote bro
Yeah.
yeye hataonekana kwa kamera.
namtetea. Kwani bro namtetea bro?
Sina mtetea bro, like simpendi.
Kwa hivyo unampenda, si ndio? Kwa hivyo unampenda. Si unampenda?
Ningekuwa nampenda.
Eh?
Si unampenda?
Bro, like bro nampenda kuliko manzi yako bro.
Kwa hivyo mimi ni puppet. Mimi ni puppet kwako, si ndio?
Hapana, hapana, like nimekwambia naweza mcall.
Eh, mcall tu saizi bro.
Naweza mcall but bro.
Mpigie saa hii.
Eh, bro mpigie saizi.
Mpigie saa hii.
I think hata saa yako off bro.
Ah ah, mpigie.
Wewe basi unanibebanga aje lakini wewe unanibebanga aje?
Wacha nione kama.
Hii simu hadi naweza nikaipasua.
Chill,
Kuja, kuja
Bro mpigie.
chill, chill.
umpigie, mpigie hapa. Piga hiyo simu saa hizi.
Okay, chill, chill.
Bro nataka ufanye hivi.
Piga.
Ngoja mwanadada, nataka ufanye hivi bro.
Piga saa hizi.
Eh.
Piga.
Chill, chill basi.
Ah ah, bro mpigie saizi bro.
Sasa angalia.
Ama nipe nimpigie bro.
Chill bro. Unajua umeni insist bro.
Ah ah. Bro
Cheki, cheki.
Hadi unaweka simu kwa mfuko.
unaweka simu kwa mfuko?
Hadi unaweka simu kwa
Ngoja bana.
Eh?
mfuko.
Chill, chill, cheki. Naweza mpigia like tukienda home manze, cheki. Bro,
Hakuna, acha kunishika,
Bro.
bro, wacha tusolve hivi vitu.
staki, acha kunishika.
Wacha bro.
Bro, ah ah, tumalizie hii kitu bro.
Usinishike.
Ni sawa manze, tume appreciate kwa
Usinishike, usinishike, usinishike.
Eh? Bro tumalizie hii kitu bro.
Achana mimi.
wacha tuende udem bro kwa home.
Eh.
Wetu wameplan alafu tutaona venye mazungumzo itakuwa like nitaenda tu nibonge naye.
Hakuna, acha kunishika. Kila mtu aende njia zake.
Walai bro, sitaki mkosane walai, sitaki mkosane bro.
Kila mtu aende njia zake.
Eh? Sasa itakuwaje bro? Bro, mbona acha tumpigie tu bro.
Chill bro.
Acha tumpigie bro.
Bro, chill.
Ah ah, like cheki mwanadada.
Chill, chill.
Acha, kama hataki kupiga achane nayo.
Bro, acha tumpigie tumalizie hii kitu bro.
Chill bro, cheki, cheki, cheki.
Hmm?
Tutaongea tu na nini bana. Wacha, wacha.
Eh?
Hata manze umeniharibia like udem ilikuwa nataka kwa nini? Umeniharibia manze nini?
Bro, like hatuwezi maliza hii kitu na a very peaceful way. Cheki bro.
Wacha tuende.